Licha ya Bravin Barasa kuishi na ulemavu aliopata baada ya kuanguka kufuatia ugonjwa wa kifafa, kijana huyu wa umri wa miaka 20 ameonekana mwanga kwa vijana wenzake katika kaunti ya Trans Nzoia. Kijana huyu amekuwa nuru kwa vijana wenzake wanaoishi na ulemavu kutokana na ari yake kujitafutia riziki licha ya ulemavu. Collins Shitiabai ameandaa taarifa ifuatayo.
Ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi, na hapa tunampata Bravin Barasa akiwa na mama yake tayari kuanza kutafuta tonge kwa kushona shanga. Na kwa sababu hana miguu, mamake alimshonea mfuko huu wa kumvalisha angalau asiwe na uchungu akiwa katika shughuli zake za kila siku. Bravin mwenye umri wa miaka 20 anakabiliwa na changamoto mbili, maradhi ya kifafa na kutokuwa na miguu, japo hakuzaliwa hivi.
Akaendelea na hiyo kifafa, nikaendelea kumshughulikia, ikafika miaka 10, na ndiposa alikuwa amepanda kwa mti juu ati anafunja kuni na akatoka juu akaanguka.
Tangu wakati huo maisha hayajakuwa rahisi kwake, lakini kuanza kazi hii ambaye alijifunza kwa kukarabati shanga ya mamake imemtia moyo katika maisha, huku akiwafunza dada zake pia.
Na akaniambia, "Mama, nimeona vile imeshona, natamani nami nishone kuliko nikae bure."
Nataka tu nao wajaribu wajikaze, ndio nao wauzengeko vitu itakuwa wamefanya mzuri.
Ni kazi inayomsaidia kujukumia mahitaji ya familia yake, japo changamoto si haba. Tunataka kuondoka, lakini kabla ya hayo tunaonyeshwa Stella.
Ako na 10 years.
Ndiyo, mwenye umri wa miaka 10, licha ya kuwa mdogo sana. Aliletwa hapa baada ya kuona kwamba mamake Bravin alifanikiwa kumlea. Wito sasa ni kwa serikali kutowatelekeza vijana wanaoishi na ulemavu, badala yake kuwasaidia kuangaza vipaji vyao.
Tuweze kupata msaada wa hizi beads material, yeye ili aweze kufanya kuweza kushona.
Kuna mambo amefanya ambayo hata mtu mwenye aliye sawa hawezi fanya. Kwa hivyo ako na talanta.
Licha ya kukabiliwa na changamoto ya kimaumbile, Bravin Barasa amejitokeza kimasomaso na kujiunga na Wakenya wengine katika ujenzi wa taifa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.